This is BM TV online channel.
Tengenezwa. Tunashukuru.
Lakini mtendaji, bado gari halipiti, kwa hiyo bado tu kuna changamoto.
Ndio, Wameshatueleza kwamba haya ni matengenezo ya awali. Hii ni dharura.
Na hapa hii uwezi, kwa sababu hapa huduma zitaendelea, mgonjwa atapita, vifaa vya kupigia kura vitapita, wanafunzi watapita, wewe ukitaka utapita. Kwa hiyo nadhani ni hatua kubwa. Ni hatua kubwa.
Ni kubwa mno.
Mjenzi huwa tuna aina mbili au tatu. Huwa kuna kitu tunaita agency work. Agency maana yake ni kazi haraka ambayo inafanyika kwa kuweza kuokoa
shida zilizopo
kwa wakati huo. Sasa hii ni kama agency. Kwa sababu kuna shida kwamba zilikuwa mvua zikinyesha hakuna communication kabisa. Hapawezi, huwezi ukasubiri upate milioni 500 kwa ajili ya kufanya kitu ambacho ukiwa na milioni kwa mfano kama 10 unaweza ukaokoa angalau kidogo, huduma zikaendelea kuwepo wakati ukisubiri hizo pesa zingine Za kutosha.
za kutosha.
Kwa sisi kitu ambacho tumekifanya hapa, tumefanya kazi ya kama ya dharura kwa haraka kuhakikisha kwamba communication inakuwepo kati ya upande mmoja na upande mwingine. Kwa sisi tunachoomba kwanza, ninyi kama wananchi mweze hapa tumetumia kama milioni 8 tu. Milioni 8 kama na kitu. Si ndio mzee Nali?
Milioni 9 na laki sita.
Milioni 9 na laki sita. Hii kazi yote kufanyika. Umeelewa?
Ujenzi ni kazi.
Kwa hiyo sio kwa kuna pesa iko hapa ya serikali ambayo imelala hapa milioni karibu 9 na kitu. 9 na laki sita.
Sasa mimi ombi lingine labda nilizungumze kwamba hapa tayari, lakini uwezekano kwa mfano kama mtu akiwa mgonjwa, yani mvua zikishanyesha pale kutoka shuleni kuvuka kwenda Igaka huwa ni muziki. Ina maana kwamba hata kama yuko serious namna gani, huwezi kusema kwamba uite gari Sengerema ije imbebe. Naonaje mkitusaidia hata tudaraja twa nani pale?
Yaani huto tudaraja sawa, tudaraja sawa. Tunatamani sana. Lakini sasa ni kulingana na uwezo kwa wakati huo. Umeelewa? Yaani kulingana na uwezo wa serikali, budget, kwa sababu serikali inafanya kazi kwa budget. Ila nilivyokuambia hizo zote tumeziweka kwenye mpango wa kuzitengeneza.
Kuna Kanyerere kuja Isome, tunafahamu
angalau hiyo ya Kanyerere kuja Isome ikasimama, lakini hii ya kutupeleka kwenye lami, kwa sababu hapa hakuna, yani ni kwamba ndio maana kiangazi sasa hivi inapokuwa kiangazi kama sasa hivi watu wa Sengerema wanakuja kutusaidia, hata hao kina mama wanaokuwa na mimba, wajawazito, watoto na nini, wanakuja kutusaidia kwa hapa. Ina maana kwamba sasa hivi mvua tu zikishanyesha mawasiliano na katika mpaka hata wenyewe hawezi kuja. Ina maana kwamba hata kama mtu akiwa serious namna gani, yani kumtoa hapa kumpeleka barabarani ni kazi.
Sisi ngoja hilo tulichukue.
Ndio maana nikasema kwamba sasa kwa sababu hapa angalau tayari tumesaidia kwa kiwango kilichopo, tule tu daraja la kutoka pale
kwenye vimbuga vile.
Vimbuga vile viwili. Hata makarabati yakija pale yakatusaidia mawasiliano yakuja tu Isome yakawepo. Huku kwingine sasa angalau tutakuwa tunaendelea kusubiria.
Kama alivyosema mhandisi, hiyo tumelichukua. Na tumeona kwamba kumbe nyinyi mawazo yenu makubwa sana, watu wa huku mnapendelea hiyo njia kuliko kwenda Kanyerere.
Hapana.
Basi tunaichukua.
Hiyo na yenyewe ni ya muhimu, ila sasa kwa sababu hii pale kuna unafuu kidogo wa matengenezo. Gharama ni ndogo, halafu
huwezi ukasema wewe unafua matengenezo unaujua. Hapana. Huwezi ukasema unafua matengenezo. Yaani wewe sema tu kulingana na
huduma yenu.
Lakini unafua matengenezo, huwezi ukaupima kwa namna hiyo.
Igaka.
Sawa.
Unaona priority yao ni kuelekea Igaka.
Mambo ya
tunazozipata ni za kwamba utaratibu wa utengenezaji wa mabarabara iliyoko kwenye mfumo sasa inayotengenezwa na halmashauri ni lile la kutoka Sima kuja Kilabela kuja Kanyerere Isome.
Hayo umeyapata wapi?
Kwenye mawazo kama tunavyoongea hivi.
Sasa mimi ndo meneja.
Tunapowaambia kwamba tunakuomba, tunawaomba mtutengenezee hili ndio linatusaidia, wanatuambiaje hilo halimo kwenye mpango.
Sikiliza, barabara zetu hizi mnaziona hizi zote zimesajiliwa. Ya Igaka kuja Isome imesajiliwa. Hiyo mnaiongelea kutoka Kilabela kuja Kanyerere kuja imesajiliwa. Sasa ndio mkuu alikuwa anasemaje? Mnapokuwa mmekaa vikao, Kwa sababu hatuwezi kusema tutapata fedha tutengeze hii na hii
Kutengeneza zote kwa wakati mmoja
Pamoja.
Wakati mmoja.
haiwezekani.
Sawa.
Inaweza tupata fedha kidogo tunaelekeza kwa ambayo ni kipaumbele.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio alikuwa analiongelea. Nafikiri ni la msingi sana.
Ndio.
Sio kwamba na hili sio kwamba tunaliacha, inategemeana na upatikanaji wa nini?
Ndio.
Wa fedha.
Wa fedha.
Fedha.
Inawezekana tukaona basi tuanzie hili, baadaye tuchangie hili.
Sasa.
Kwa hiyo priority mnaitoa kwenye vikao vyenu, inapitia kwa mtendaji, tunaipata sisi.
Inaanzia kama kwenye
Halmashauri ya kijiji.
halmashauri ya kijiji inatoa. Sasa halmashauri ya kijiji kishatoa, usitoke tu kwenda si kwa mkoa wala wapi, hapana. Utaratibu wa serikali hauko hivyo.
Sawa.
Mkitoka pale unakwenda kwenye ngazi nyingine ya serikali. Manake kwa kata.
Ndio.
Kwenye kata mnaelewana vizuri pale, mnakaa mnachakata. Mtendaji sasa ndo anatakiwa kututaarifu sisi, bwana, kwenye kata yangu hiki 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 na hiki. Sisi tunaanzia hapo kuanza kutekeleza.
Nafikiri hakuna habari.
Download application ya BM TV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BM TV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BM TV Tanzania, we do the best. Download sasa.